Nyinyi vijana, kama mlivyoambiwa, ndio taifa lenyewe, na lazima muipende nchi yenu, na lazima muwe na uchungu na nchi yenu, kama ulivyo na uchungu na familia yenu, wazazi wako, wadogo zako, uwe na uchungu na hii nchi kwa mtindo ule. Na unapoambiwa uwe na uchungu wa nchi yako, ijue nchi yako. Lazima muifahamu Tanzania, lazima muifahamu Tanzania vizuri. Na kama nilivyowaambia, kuwa na focus ya nchi. Nchi yetu tunalenga wapi? Nchi yetu tunalenga wapi? Nasikitika kuwaambia kwamba vijana wengi sasa hivi hatuivishwi vizuri juu ya hizi civic skills, yani mbinu za kiraia za kujua lengo la nchi yetu tunalenga wapi. Nadhani walimu mtakumbuka, tukichukua tu miaka ya karibuni, kilimo kwanza. Je, tunalenga kilimo ndio kila kitu? Haya, Tanzania viwanda, vyote hiyo si vimeisha eh? Sasa hivi tuna nini? Walimu tamkeni, sasa hivi tuna nini? Hebu mnawapa mic hapo wanaongea. Sasa hivi tuna nini? Mwalimu ongea hapo. Sio lazima wewe. Ila uongee, usiwatazame wanafunzi ili ukikosea usije ukasema mwalimu kumbe hajui. Sasa hivi tuna nini? Si tulikuwa na Tanzania kilimo kwanza, tukaja Tanzania viwanda, alafu sasa hivi tuna nini? Si tu focus ya nchi.
Kazi inaendelea hiyo hiyo ya viwanda, ya viwanda, Tanzania ya viwanda.
Ipi? Kazi iendelee. Tumesema kazi ipi? Ya wizi wa kura, si ni kazi na yenyewe? Sijui jana simeona walivyoenguliwa wale wa vyama vya upinzani. Yaani wanaokosea kujaza fomu ni vyama vya upinzani tu. Chama tawala hakikosei kabisa. Tunawakwaza watoto hawa kwa sababu wanajua pia kwenye chama tawala wapo ambao walikosea fomu, lakini wenyewe wamepitishwa wote, hakuna aliyekosea hata huyu. Tunafundisha uongo. Sasa kazi iendelee ya kusema uongo eh? Kazi iendelee ya kusema uongo. Mwalimu niambie, kazi ya kusema uongo ndio iendelee? Focus ya nchi haipo. Sasa hivi hatuna focus ya nchi. Hawa watoto hawa walio kwenye technical college, walio high school, walio kwenye medicine, wanataka kuona wao ni nguvu kazi ya taifa. Soon they are graduating from university. They want to become a workforce of the country and they want to use their professional skills. Nyinyi vijana, kama mlivyoambiwa, ndio taifa lenyewe, na lazima mipende nchi yenu, na lazima muwe na uchungu na nchi yenu, kama ulivyo na uchungu na familia yenu, wazazi wako, wadogo zako, uwe na uchungu na hii nchi kwa mtindo ule. Na unapoambiwa uwe na uchungu wa nchi yako, ijue nchi yako. Lazima muifahamu Tanzania, lazima muifahamu Tanzania vizuri. Na kama nilivyowaambia, kuwa na focus ya nchi. Nchi yetu tunalenga wapi? Nchi yetu tunalenga wapi? Nasikitika kuambia kwamba vijana wengi sasa hivi hatuivishwi vizuri juu ya hizi civic skills, yani mbinu za kiraia za kujua lengo la nchi yetu tunalenga wapi. Nadhani walimu mtakumbuka, tukichukua tu miaka ya karibuni, kilimo kwanza. Je, tunalenga kilimo ndio kila kitu? Haya, Tanzania viwanda, vyote hiyo si vimeisha eh? Sasa hivi tuna nini? Walimu tamkeni, sasa hivi tuna nini? Hebu mnawapa mic hapo wanaongea. Sasa hivi tuna nini? Mwalimu ongea hapo. Sio lazima wewe. Ila uongee, usiwatazame wanafunzi ili ukikosea usije ukasema mwalimu kumbe hajui. Sasa hivi tuna nini? Si tulikuwa na Tanzania kilimo kwanza, tukaja Tanzania viwanda, alafu sasa hivi tuna nini? Si tu focus ya nchi.
Kazi inaendelea hiyo hiyo ya viwanda, ya viwanda, Tanzania ya viwanda.
Ipi? Kazi iendelee. Tumesema kazi ipi? Ya wizi wa kura, si ni kazi na yenyewe? Tunafundisha uongo. Sasa kazi iendelee ya kusema uongo eh? Kazi iendelee ya kusema uongo. Mwalimu niambie, kazi ya kusema uongo ndio iendelee? Focus ya nchi haipo.
Sasa hivi hatuna focus ya nchi. Hawa watoto hawa walio kwenye technical college, walio high school, walio kwenye medicine, wanataka kuona wao ni nguvu kazi ya taifa. Soon they are graduating from university. They want to become a workforce of the country and they want to use their professional skills.